Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na MWIJAKU pamoja na ALIKIBA. Kuna video moja hapa safi imeweza kupostiwa na DC wakiwa na ALIKIBA akiwa anatembea akijisifu kweli kweli kwamba sasa hivi kidogo kile kitambi kimeisha kwa sababu anafanya mazoezi. Na ALIKIBA akawa anamsifia kweli kweli, anamwambia kwamba yes, mazoezi ni kitu kizuri sana, ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo MWIJAKU anakuambia kwamba bila mazoezi mimi ningekuwa kama fuko, ningekuwa mkubwa tumbo, lakini sasa hivi nafanya mazoezi na nimepungua kweli kweli. Sasa baada ya kuwa MWIJAKU ameposti hiyo video, lakini pia kuna watu ambao, kuna madada hapo walikuwa walipokuwa wanapita kina ALIKIBA walikuwa wamesimama pembeni. MWIJAKU anawaambia kwamba vipi umekula, akawapatia pesa ya msosi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba siku hizi yani kwake vipesa pesa hivi 5,000, 10,000, 20,000, MWIJAKU yuko vizuri. Sasa watu wamekuja kucheka kweli kweli, anamwambia kwamba ni wewe MWIJAKU una shida kweli kweli. Yaani leo unajifanya una pesa mpaka unatoa pesa kwa watu, ila sio mbaya. Maana dada za watu hapo kidogo wamepata cha mtume, wamepata pesa na baadaye wataenda kunywa chai, wataenda kula cha mchana, watakunywa soda, maisha yanaendelea kama kawaida. Tuone kwanza video afu tuone pia MWIJAKU alichokiandika ni nini baada ya kuwa ameposti video akiwa na King Kiba. Wako safi safi, ni marafiki kweli kweli.
Unajua mazoezi nayo na raha yake. Unaona tumbo limekatika sasa hivi.
Hamna kitu.
Mimi nilikwambia mazoezi ndio kila kitu.
Kimeondoka kabisa.
Bora kama bado tumbo. Hamna, ni mazoezi.
Hivi
Ndio nilivyo. Na hapa nimeshiba. Sasa msanii wangu anafanya mazoezi. Hey, hamjambo? Mmekula eh? Mmekula? Njoo chukue, njoo chukue. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Ngoja, ngoja. Ngoja mfalme. Hii mtakunywa soda eh? Mpe na mwenzio. Sawa? Let's go.
Una baya tajiri.
Haya, tafanya nini?
Tajiri ana baya. Alafu usimsahau na cameraman wako.
Ali.
Camera woman wako.
Kabisa, umeongea kitu cha maana sana, point nimependa.
Kabisa. Uko vizuri eh? Umokota.
Alafu unafunguliwa. Unafunguliwa mlango.
Namna hiyo.
Mfalme! Mfalme akafungua mlango.
Oya, hatari.
Mfalme! Imagine mfalme anafungua mlango.
Balaa zito.
Kaeni mtulie, haya maisha. Tafuteni hela. Asante dada.
Pale ya Susan sasa.
Okay.
Pale ya Susan hujamtoa.
Kama tutakuangalia asa kwamba productive meeting mchana wa leo vipi, tumeshamshusha mtu na waza sijui tukae mpaka mwakani au mnasemaje? Hashtag huku ndio kiboko ya ongeaji hovyo mtaani kwa sasa. Maanake anaongelea bado issue ya kumshusha DIAMOND Platnumz kutoka kwenye trending namba 1 na ikaingia wimbo wa kwake ALIKIBA wakiwa pamoja na Tom Flavour. Kwa sababu kwamba walikuwa kwenye kikao cha uzalishaji mchana wa leo, wamemshusha mtu na wanawaza sasa kama tumemshusha DIAMOND, je, tukae mpaka lini? Maana yeye alijua kujisifu kwamba atakaa mpaka mwezi wa kwanza 2024. Sasa unajiuliza wao wakae mpaka lini? Wasi kwamba ile hela lazima utairudia na kujua wewe kwenye hela mpumbavu sana. Sema ulijuaje? Wasi kwamba mnafiki hana alama, ila wewe tena una alama kwenye paji la uso. Yani kwa kweli, kweli DIAMOND ni baba lao. Yani hadi mnajisifu kumshusha, ama kweli DIAMOND baba lao. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani yeye ni mwamba haswa. Sasa mjitahidi angalau mkae hapo hata wiki mbili tu, tuone kweli ninyi kama mko vizuri. Inatakiwa mkae namba 1 zaidi ya siku au wiki mbili. Kwamba 2023 ni ya MWIJAKU, hakuna wa kupinga. Maokoto ni mengi kweli kweli mwaka huu, umeupiga mwingi mzee baba. Hapo nitamani uzichukue tena hizo pesa zako, sidhani kama uliziacha. Yaani MWIJAKU utoe pesa alafu uvunge kabisa kama vile umetoa msaada. Hiyo 20,000 umeitoa kwa uchungu, unaweza hata ukairudia baadaye. Hela umetoa ila kwa masimango mengi mno ya kimya kimya, kidogo upaliwe na mate. Wasi kwamba ninavyomjua MWIJAKU atairudia hela yake baada ya kusema hola. Wasi kwamba aise, nimecheka. Ukweli ni kwamba MWIJAKU ana vipaji vingi sana, hata umchukie kuna muda atakufurahisha tu. Yaani mimi huwa nacheka mno nikionaga huyu baba, na huwa nabaki tu kutabasamu na furaha inanijaa moyoni. Nakupenda sana DC wangu, maisha marefu mzee baba, uishi sana. Mwenyezi Mungu akubariki pia. Kwamba Mwenyezi Mungu ambariki pia.
Kwa hiyo anamwambia kwamba jamani, wewe mwamba unanifurahishaga mno, unanichekeshaga sana. Mambo yako, vituko vyako, unaninogesha kweli kweli. Unasema kwamba DC kama DC, lakini ni MWIJAKU. ALIKIBA huwa anakupenda sana, inaonekana huwa anafurahia mno akiwa na wewe. Maana mara nyingi nikimwonaga ALIKIBA akiwa na MWIJAKU ni mtu ambaye anakuwaga na tabasamu sana kila wakati, yeye anakuwa na tabasamu, anachekelea tu vituko vya MWIJAKU. Of course hata mimi pia huwa naona jinsi ambavyo huwa anakuwa na furaha, anacheka mno akimwona MWIJAKU, anacheka kweli kweli, anafurahia. Kwa hiyo manake ni kama vile anamkubali sana, yani anamkubali mno, anaonaga kwamba huyu jamaa huyu ni kichwa kweli kweli, anacheka mno, anafurahia, na maisha ndo hayo, maisha yanaendelea kama kawaida. Unasema kwamba anyway haina shida, acha tuone bana haya mambo yanaendaje. Unasema kwamba King Kiba kwenye ubora wake namkubali sana huyu mwamba, miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Alafu inaonekana MWIJAKU na ALIKIBA mnapatana sana. Wanapatana of course. Yani unajua ukiwa na mtu ambaye wanakaa wanashinda wote mara kwa mara basi wanapatana. Unasema kwamba ukipewa gawana na wenzio kama hivyo ulivyofanya. Unajua umepewa na ALIKIBA lakini pia umeamua kuwapatia watu wengine ambao wanahitaji. Binafsi napenda harakati zako kaka, na kupenda pia jinsi ulivyoweza hata kuwa karibu na King Kiba. Mungu aongoze na awaepushe na husda za watu wenye roho mbaya. Mungu awe nanyi siku zote na mpambane mpaka mwisho. Umeokota sana toka jana kwa mheshimiwa waziri na leo tena kwa King Kiba. Baada ya kusema hola atairudia hela yake hiyo. Samila, mmependeza mno DC MWIJAKU na King Kiba. Atambeni tu jamani, kwa sasa nao tuko bize na Wasafi Festival, lakini vimbeni sana kabla hatujarudi tena kazini. Ushaona ngoma ina trend muda wote, unashinda na ALIKIBA. Mpuzi wewe. Wasi kwamba hello, tunauza mitumba okay. Wasi kwamba nanunua iPhone used okay. Wasi kwamba jamani DC na kuelewaga sana. When you decide to chip in on. Wasi kwamba jamani, kamera ndio imetoa hela. Wasi kwamba jamani hiyo kamera baada ya kuzimwa, DC atarudia pesa yake. Hajawahi kuwa fala kiasi hicho aache pesa kama hiyo. Wasi mimi namjua mno huyu MWIJAKU, mazoezi yako ya mchongo. Wasi kwamba Kiba ana damu ya nguo jamani, akivaa nguo anapendeza. MWIJAKU linamsifia, lina masifa hili, cheki linavyotembea, kumbe ni chawa tu. Wanasema kwamba Konde kama Konde alikuwa pia ni msanii wako pendwa kabisa, ulikuwa unamsifia mara kwa mara, lakini sasa hivi naona kimeshaumana tayari. Konde kama Konde ulikuwa unamsifia mara kwa mara, lakini sasa hivi hatuoni tena ukimsifia, tayari kimeshaumana. Tuendelee kuenjoy tu, tuendelee kula maisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini. Sababu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha. Kuwa nami, kuwa nasi, uendelee kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao. See you once you see me again.